Nimekuja hapa shule ya Mogabiri kwa ajili ya kuwakilisha ahadi yake ya ng'ombe wawili ambao kwenye ziara yake ya tarehe 12 ambayo tumepita mwezi huu alipita hapa akawaahidi wanafunzi ng'ombe wawili. Alipopita kwenye ziara hii pia aliwapa uniform za mpira, jezi, na akawapatia na mipira miwili. Lakini pia akasema tutawaletea ng'ombe kwa ajili ya kupata nyama ya kutengeneza supu. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja kuwakilisha na tayari nimewasilisha ng'ombe hizo kwa wanafunzi na wanafunzi wamepokea vizuri, wameshukuru sana. Kwa kweli tutazidi kumpongeza mheshimiwa kwa yale ambayo anayafanya kwenye jimbo lake la Tarime mjini, na walimu pia wamepongeza, mwalimu mkuu amepongeza, na kiujumla wametupokea vizuri, lakini pia wameahidi kushikamana na mheshimiwa, lakini pia wameahidi kufanya vizuri, lakini pia wamesema mheshimiwa amekuwa akitoa ahadi hapa na anatekeleza kwa wepesi, hakawii. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni mtu wa aina gani, ni yupo kwa ajili ya kufanya nini, yupo kwa ajili ya kuwatetea wananchi wake, kwa ajili ya aangalie mazingira kila mahala anaweza kufanya miundo mbinu yoyote ile, mahospitalini, mashuleni. Lengo lake na kusudi lake ni kuhakikisha kwamba jimbo lake linakaa vizuri sehemu yoyote. Ndio maana unaona anafanya vitu kama hivyo.
Kwa majina anaitwa Julius Anthony, ni kiongozi wa Mogabiri Sekondari. Tumefurahi sana kupokea zawadi ya mbunge aliyotuahidi na tumeshukuru sana. Tumejua kuwa ni mbunge ambaye anaahidi na anatimiza vitu vyote. Tungependa sana kumkaribisha tena siku nyingine aweze kutembelea shule yetu na aweze kutuahidi tena vitu vingine vingi ambavyo anaweza kututimizia tena. Kwa sisi tunafurahi sana, tunasema ni asante na Mungu ambariki sana.
Kwa majina naitwa Pili Wambura, nasoma form 4A. Sisi kama wanafunzi tumefurahi sana kupokea zawadi hii kutoka kwa mbunge wetu Kembaki. Tumeamini kwamba ni mtiifu, ni mtimilifu pia, kwa sababu ameahidi kile alichokuwa ametuahidi ametuletea. Kwa hiyo tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki. Sisi kama wanafunzi wa Mogabiri Sekondari kwa kidato cha 4 tunamwahidi kufanya vizuri sana kwa mitihani yetu ili kusudi tuendelee kumtia moyo katika jimbo lake la Tarime mjini, tufanye vizuri pia.
Tunashukuru sana kwa kile ambacho tumekipokea hapa shuleni. Tunamwahidi kwamba sisi kwa kuwa hizi rekodi za miaka hii mitatu tumejaribu kuongoza Tarime nzima, na kwa kuwa tuko kidato cha 4 tunahakikisha tunaendeleza na ushindi wetu wa kuongoza hapa Tarime ya Tarime mji yote kiujumla, kuhakikisha tunakuwa wa kwanza. Kwa hiyo basi tunaomba ahakikishe anatuongezea walimu wa sayansi ili tuweze kuinua lengo letu ambalo tumekusudiwa. Amin.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Ibrahim Magoti Isa, ni makamu mkuu wa shule hii ya sekondari Mogabiri. Kwa ujumla ni swala ambalo tumelipokea kwa furaha sana, kwani Mheshimiwa mbunge wetu alifika akatutembelea na alizungumza na wanafunzi. Miongoni mwa mambo aliyoyaahidi ni pamoja na zawadi hii ambayo kiukweli inavutia, zawadi ya ng'ombe wawili. Na hii inaonyesha kwamba kweli mbunge wetu ni mtu wa watu na anatimiza kile anachokiahidi kwa wananchi wake. Ni kweli shule kama shule, taasisi kama taasisi, tunazo changamoto nyingi ambazo zina wakati mwingine zinakuwa ni kikwazo katika utekelezaji wetu wa majukumu hasa ya ufundishaji, lakini pia ujifunzaji kwa wanafunzi wetu. Lakini pamoja na changamoto hizo, sisi tunasema kama kauli ya mama anavyosema ni kazi iendelee, basi kweli katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kazi inaendelea, ila tu tunaomba basi wahusika na taasisi mbalimbali ziweze kutupia jicho la pekee katika taasisi kama hizi hapa, angalau tuweze kupunguza zile changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Lakini pia serikali yetu kuhusiana na suala hili la tatizo la upungufu wa walimu hasa katika masomo ya sayansi pamoja na hesabu, vile vile pawepo na utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunakuwepo na walimu wa kutosha ambao watarahisisha zoezi hili la ufundishaji, lakini pia kuinua kiwango cha ufaulu.